Ndugu waandishi wa habari, tumekuwa tukitekeleza hii miradi yenye sura hii katika maeneo mbalimbali katika wilaya yetu ya Nyasa. Tumekuwa na huu mradi wa Chimate ambao tuko hapa, lakini vile vile tumekuwa na mradi mwingine wa maji wa Mtipwili na wenyewe tunaendelea na ujenzi. Lakini vile vile tumekuwa na mradi mwingine wa maji wa Rundo ambao uko katika hatua nzuri na tumeshaujenga kwa ufanisi mkubwa na wananchi wanaendelea kupata huduma. Lakini vile vile tuna miradi mingine tunajenga, tuna mradi wa maji wa Ndingama nao tunaendelea, umefika hatua nzuri na katika baadhi ya maeneo wananchi wameendelea kuwa wanapata huduma ya maji. Lakini sambamba na hilo tuna mradi mwingine ambao umekuwa ni mradi ambao unatatua kero ya wananchi, hasa hasa wananchi wa eneo la mji wa Mbambabay, hasa hasa kijiji cha Likwilu. Tuna mradi mmoja tulipokea fedha, tunashukuru sana jitihada za Mheshimiwa mbunge na jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tuliweza kupokea fedha shilingi milioni 300 mwaka jana kwa ajili ya kutatua changamoto ya wananchi wanaoishi katika kijiji cha Likwilu. Kwa kutumia fedha hizo tuliweza kujenga tenki moja kubwa lenye ujazo wa lita 100,000, lakini tukajenga chanzo kimoja cha maji, tukajenga tenki la kukusanyia maji kutoka kwenye chanzo, lakini vile vile tuliweza kujenga na pump house ambayo inasukuma maji kutoka kwenye tenki la kukusanyia kupeleka kwa wananchi. Na mradi huo tayari tumeujenga na umekamilika, na wananchi wa kijiji cha Likwilu wanapata huduma safi ya maji safi na salama na yanayotosheleza.